Ni Mr. Countdown Millard Ayo, mtu wako wa nguvu damdam milele kwenye On Air with Millard Ayo na my brother Gabu.
Au sio? Ni aje Milan?
Eh bana, inakuwaje?
Shakuwa kabisa kabisa kabisa, nimemiss da sana yani.
Long time maniga. Eh? Eh bana eh.
Nimemiss da, hata sikuoni Nairobi.
Eh?
Najua uko busy sana sasa.
Mimi bana Nairobi nimekuwa nakuja, lakini I hope nitakuja very soon. Mambo unasemaje?
Karibu karibu. Kwa nyumbani karibu sana.
Mara ya mwisho nakumbuka tulifanya interview kitambo kinoma, na hiyo ilikuwa ni mko na P Unit pamoja yani.
Kabisa. Yeah.
Kipindi hicho niko Radio 1. Ilikuwa ni mwaka 2008 na 9 kama sijakosea.
Ah, yeah. Yeah, hapo about, yeah.
Mambo yanasemaje lakini?
Si tuko salama yani, nimemiss da, nimekuja hapa hivi nimesema lazima nitembee nione mtu wangu Millard. Inajua tufanye mambo nini.
Maisha yanabadilika, hatua zinabadilika.
Maisha yamebadilika kabisa kabisa. Game imechange.
Sasa hivi amko game imechange. Sasa hivi Compact Records ya kwako inasimamia wasanii
Yeah. Kuna few nasimamia kwa sababu sitaki kurukia tu kushikilia watu wengi alafu siwezi kuwasaidia venye inafaa. Sitaki kupotezea mtu muda. So niko na few ambao nimewashikilia na hope mambo itakuwa poa.
wangapi?
Kama wanne.
Kama wanne. Ni kundi ama mmoja mmoja?
Mmoja mmoja.
Mmoja mmoja.
Moja mmoja.
Na kila kitu unasimamia wewe mwenyewe.
Kila kitu.
Eh bana eh.
Tunang'ang'ana bana. Tunang'ang'ana, tunang'ang'ana.
Kuna kipindi muziki wa Kenya ulikuwa mkubwa sana Tanzania. Nakumbuka kuanzia 2008, kumbukumbu zangu 2009, 2007 hapo. Nakumbuka wasanii wengi walikuwa wanatoka Kenya wanakuja kufanya show Tanzania sana.
Pia si tulikuja huku sana. So hiyo wave pia lazima izunguke around. Unajua kuna siku ilikuwa South Africa, watu walikuwa wanacheza kwaito sana kama unakumbuka.
Yeah.
Imeenda Nigeria, so imekuja Tanzania. So pia msikue very comfortable because tuko hapa tu nyuma yenu. But nafurahi sana venye mnakuja to Kenya, mnakuja kwa studio zetu, tunaweza kufanya kazi. Compact Record iko open for any producer ama artist kutoka Tanzania, East Africa in short. Nafurahi hiyo collab hiyo, unajua kushikana pamoja ni poa sana kuliko kuachilia artist wa even neighboring country tu peke yake.
Okay. Kuna kitu gani ambacho unakipenda kuhusiana na game ya Bongofleva?
Napenda mziki kwanza. Ya pili mko na mastunts mingi sana yani. Hizo lazima nianze kupiga pia mimi. Lazima nianze kupiga, lazima nianze kupiga.
Stunt kama sisi nani kazana nani si nini nini.
Mi hata mimi ningeweza kumpata Wema hapa. Tungemzalisha hapa na akae nyumbani, nimtafutie pesa. Akuwe tu mama wa nyumbani pale kwa Instagram zake akienjoy.
Bana. Noma sana.
Na zangu ni hatari, inaweza kwa twins. Mapacha mapacha hivi.
Mbili mbili.
Mbili mbili hivi. Lakini napenda showbiz yenyu ni poa sana. So alafu napenda pia mafans wenyu yani wamekoma na nyie, yani wanakoma na muziki yenyu na artist wao, which is very very good.
Gabu, hivi ni kweli kwamba Diamond alishawahi kutaka kufanya collab na P Unit wakati ni msanii mchanga na mkamtolea nje?
Yeah. Diamond alikuwa anataka kufanya na sisi. I think kuna ngoma yake fulani hivi. Ilikuwa na Nimpende Nani, I think ni hiyo ngoma alikuwa ametupatia.
Yeah.
But I think sa hiyo time yetu tulikuwa tunafanya matua nyingi sana, hatukuwa na time ya kuingia kwa studio na yeye. But tumefanya pia kazi na yeye kwa sababu nakumbuka MTV tulikuwa nominated MTV. Diamond pia I think alikuwa nominated, tukienda Nigeria na tukaweza pia kuperform na yeye pamoja. But kenye ilifanya collab isi happen, I think ni timing zetu ndo hazikuwa karibu na nini, alafu
Ilikuwa mwaka gani?
I think 2010 kama siko wrong.
2010.
2010.
Long time. Wakati huo mlikuwa mnamfahamu vizuri Diamond?
Tuko namfahamu, but najua tulikuwa mastar.
Mlikuwa
Tulikuwa mastar, so I mean ni vitu zinatokea, saa zingine ni timing zenyu ndio nini, alafu pia unajua kuweza kumencourage mtu. Maybe hata hivyo ndo kwa maana aliamua akajipea nguvu akasema I will not give up, and that's what you see pale yuko na I big up to him.
Yani mlikuwa mastani kwamba yani mlikuwa mnafikiria zaidi kuhusu brand yenu zaidi ama nini?
Yeah, of course tulikuwa nafikiria kuhusu branding na alafu hatukuwa na time because tunakuja city leo, tumetoka asubuhi, hiyo timing ya kuingia kwa studio, hatukuwa tunaenda kwa studio saa hiyo, tuko on tour and all that. Lakini si ati tuli kwa ubaya ama nini, ni tu kazi haikuwa saa hiyo, hakuwa na time.
Okay.
Timing zilikuwa wrong.
Ikitokea sasa hivi akataka mfanye tena pamoja au nyie mmewahi kutamani kufanya naye tena?
Of course, na tunatamani kufanya collab na yeye, he's done well. So I hope hata tuambia pia ana time. But it will be nice even to just sit down and talk about that and tucheke. We laugh about that.
Atakuwa star kama nyie.
I hope atakuwa star. Itakuwa poa tukae chini tucheke, tuonge mambo ya zamani na tufanye kazi.
Mlishawahi kukutana lakini mkakumbushiana hizo nini?
I think tumekutana naye but ilikuwa kwenye show, hatungeweza kuongea kwa club. Siku ingine pia I think December hii 31st, tulikuwa naye show moja, mimi na yeye tulikuwa naye show moja, but mimi nilikuwa napiga hiyo show afu nakimbia kwingine, so hatukuweza kupatana hata hatukuonana.
Okay.
Yeah, but it would be nice to kaa chini tupatane, we just talk about it.
Okay. Na yeye alikuja wakati anaomba collab, alimtuma meneja wake au alikuja mwenyewe?
I think hiyo siku alikuwa mwenyewe bado. So I don't think alikuwa na manager, ama kama alikuwa naye, I think Diamond alikuwa anafanya mambo mingi peke yake. Yani alikuwa na yeye ndo anakimbilia, yeye ndo anaenda kutafuta. So yeah.
Okay. Na ilikuwa Kenya. Mlikutana naye kabisa ana kwa ana?
Ilikuwa hapa, tulikuwa tumekuja hapa, tulikuwa tumekuja kazi hapa. I think tulikuwa na show kuna pale panaitwa Jubilee or something, so Diamond Jubilee or something.
Okay. Diamond Jubilee.
Yeah, so ni timings tu ndo zilikataa.